Tukasema ufahamu sahihi juu ya maombi unajengwa kwanza na ufahamu sahihi juu ya Mungu. Ufahamu sahihi juu ya maombi, ku understand what is prayers na subject yote ya prayers, it solely depend na ufahamu wako juu ya Mungu. Sawa sawa. Kwa hiyo kumjua Mungu unayemwomba kuna kusaidia kuwa na efficiency kwenye prayers, inakusaidia kuwa na a right motive ya prayer, a right motive ya prayer. Kwa hiyo tukifundisha vibaya juu ya tabia ya Mungu, tunaharibu mwenendo wa watu wanaopaswa kuomba. It's very important kujifunza kwa usahihi of the true nature of God, the true character of our Father. Kwa hiyo hiyo ndio inatupa base sasa. Kwa hiyo tunapoenda kuomba inatupa mtazamo sahihi, inatupa attitude sahihi za tunapoingia kwenye prayers, kwa sababu ukiharibu attitude, kufikiri kwamba prayers ni kwenda kumconvince Mungu, ile tabia ya Mungu ikiharibika, inajengeka taswira ya kwamba in prayers tunaenda kwa ajili ya kwenda kuminfluence Mungu. Ukishakuwa na attitude ya kwenda kuminfluence Mungu, tayari ni attitude mbovu. Ukishakuwa na attitude mbovu, utaproduce Wakristo wabovu kwenye eneo la prayer. So it's very important ya kwamba huu ufahamu sahihi tunaotaka kuujenga juu ya maombi ujengwe kwenye ufahamu sahihi juu ya Mungu. Sawa sawa.